Kusaidia kuopoa mwili wa mvulana wa mwenye umri wa miaka 17 aliyefariki kwenye ajali katika bwawa lililoko eneo hilo siku ya Jumatatu wiki hii. Juhudi za wakazi hao za kutafuta mwili wa kijana huyo hazijafua dafu kufuatia ukosefu wa bidhaa za kufanikisha uokoaji. Aidha, wakazi hawa sasa wanataka bwawa hili lizibwe kwa kuwa limekuwa hatari kwa usalama kwa wakazi, huku visa kadhaa vya maafa vikinakiliwa ni radhi kwenye bwawa hilo.
Saa 8:30 nilikuwa kwa nyumba, nikapigiwa simu na wenzake, wakaniambia, "Mama Humphrey, uko wapi?" Mimi nikawauliza kwa nini? Wakaniambia kuja, tuko hapa nje plot, kuja toka nje tukuambie. Nikawaambia ni nini? Wakaniambia kuna kitu mbaya. Mimi niliteremka chini, nikaenda kuangalia, nikapata watoto watano wamesimama hapo chini. Nikawauliza ni nini mbaya? Wakanieleza, wakaniambia, "Mama Humphrey, wacha tukuambie na usisikie vibaya." Nikauliza kwa nini mnaniambia hivyo? Nikakuwa mkali hata karibu niwachape. Wakaniambia hapana Mama Humphrey. Wakaniambia Humphrey ameshafariki, hayuko. Wakaniambia Humphrey alikuwa, tulikuwa naye huko chini kwa mto na Humphrey ameshafariki, hayuko.
So issue tumekuwa nayo ni watoto wamekuwa wanakuja hapa kuogelea bila wazazi kujua. Juu mzazi mtoto anatoka, si tunajua ameenda wa kiwanja, kumbe ni huko. So hapa chini kwa kware tunaambiwa kuna samaki. Wakujanga tu wanakuja kuvua samaki. So ikuja tu kuvua samaki tunapata wale wengine wanaogelea. Sasa huyu mwenye amezama juzi aliona wenzake wakiruka, kumbe hajui kuogelea. Kuruka, wale kujaribu kumsaidia hawana uwezo juu bado ni vijana wadogo, unaona? So venye walizama ndio akakuja mtaani kutuambia kijana amefanya nini? Amezama hapa ndani. Na sisi kama wana kijiji tumejitokelezea kujaribu sana, lakini juu ni deep sana, hatuna uwezo wa kufika hadi chini. Sasa hapa kwanza inataka oxygen na light, unaona? So tumekuwa tukiomba serikali kutoka Kasarani, wanatutumia tu gari na maafisa wawili watatu wanasimama hapo wanaangalia wakienda.
Hapa tumejaribu sisi yetu yote. So ile kitu imebaki ni msaada ya serikali. Sasa juu walete wale madaiva wamesomea maneno wakuje na oxygen yenye unaweza ingia nao huko ndani. Juu kutoka hapa juu hadi chini ni 25 meters. Sasa utafika huko chini aje na huna hata oxygen hapa nyuma?
Hii shimo hapa tumekaa hapa kutoka leo ni siku ya tatu, inaelekea siku ya nne sasa. Serikali yenye tulichagua tuioni ikitufanyia kazi yoyote, kwa sababu watoto wetu wameanguka wakizama hapa sana. Huyu mtoto mwenye ameanguka hapa ni mdogo sana. Serikali inafika huku, tunawaita, wanafika huku, wanatuangalia, wanarudi, wanatuangalia, wanarudi. Haya, wanatuambia tungoje 72 hours. 72 hours, kwani tunangoja? Hakuna usaidizi yote yenye wanaweza tupatia watutolee huyu mtoto ndani.
Na huku migogoro ya ardhi ikiongezeka eneo la Mavoko, hofu imegubika wenyeji kuhusu ubomozi wa nyumba.